Tuambie tu kweli kwamba mzee wa ungo, mimi sina la kusema sana kuhusu kumwombea radhi. Hapana, nitakuwa na kiuka miko kwa sababu wazee walitoa tamko siku 3 watu wakatoa mizigo yake, na yeye alichelewa kwenda kutoa uchafu aliokwenda kumwaga pale. Kwa hiyo sasa nimwambie tu kitu kimoja, anayo nafasi ya kwenda kwa afisa habari wa mnyama, afisa habari wa Simba Ahmed Ally, na kwenda kumueleza kwamba haya matatizo niliyoyapata yamesababishwa na wewe. Kwa hiyo nikuombe tu mzee wangu, uombe radhi kwa wazee wa Yanga, uwaombe radhi wana Yanga wote kwa kile ambacho ulituamuru na sisi tukaenda kukifanya. Kwa nini Ahmed Ally aliwaamuru mashabiki wa Simba waende wakashushe kinyesi pale Jangwani, waende wakachimbe dawa pale Jangwani? Kwa nini yeye hajashuka kwenye gari akaenda yeye kushusha kinyesi chake pale? Kwa nini yeye hajafanya hivyo? Wakati mwingine unajua mashabiki hao wanatakiwa watumie akili. Shabiki unakubali kutumwa na msemaji, nenda kashushe kinyesi pale kwenye eneo la wazi, na wakati unachokifanya ni madhara na unakwenda unafanya. Kwa nini yeye Ahmed Ally akushuka kwenye gari akaenda kukishusha kinyesi pale tukaona? Anawatuma tu mashabiki. Wengine wametumwa wakaibe kombe, Mandala kaenda na begi la namna hiyo. Unaenda nao kufanya nini? Wizi tu.
Kumbe litaka liibe.
Mandala dhamira yake ilikuwa kuiba kombe la NBC. Wewe uliona wapi? Uliona wapi? Paredi mtu anakwenda na begi. Wewe uliona wapi? Yaani unakwenda kwenye paredi na begi, si wizi huo?
Okay. Sasa ligi imekwisha, tumeona maparedi yote mawili yakiwa ambavyo yamefana kwelikweli, lakini malalamiko na maneno maneno mengi kuhusiana na waamuzi tuliyaona wakati wa kipindi chote cha ligi, na leo tumeona kumezinduliwa na mfumo wa kidigitali ambao unaenda kusimamia ligi yetu. Unaonaje mfumo huu ukaenda mpaka kwenye ligi kuu, inaweza ikaleta tija na kutoa hii minong'ono kuhusiana na waamuzi?
Huo mfumo kwangu mimi naona hauna maana tu na hautasaidia kitu chochote. Yaani bado hawajatafuta tiba mbadala. Wanafanya testi tu ya kwamba je, mwakani mwisho wa ligi tutakuta na maoni yako ya namna gani? Je, marefari watakuwaje? Hiyo sio kwangu mimi. Kwa sababu gani? Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira Tanzania, alituahidi kwenye msimu huu ambao ni wa 25-26, alituahidi kwamba atadili na marefari kuhakikisha marefari wanakwenda sambamba na sheria 17, si ndio alivyosema?
Sahihi.
Wamekwenda sambamba na sheria 17, si ndio? Kwanza malalamiko yamekuwa mengi.
Lakini tumeona kamati zikiwa zinatoa adhabu kwa waamuzi kufungiwa na vitu vingine vya namna hiyo.
Kamati ya masaa 72 kazi walioifanya ni kazi ya uongo mbele ya watu wenye akili. Si umenielewa?
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Yaani wale walichokifanya na ahadi ya rais wa shirikisho la mpira havina utofauti. Labda wewe mimi nikuulize, watu wanapambana uwanjani afu mwamuzi anawanyima haki yao wa timu ambayo imefanya vizuri. Huyu mwamuzi anapaswa kurudi uwanjani?
Na ndio maana alikuwa anawafungia kwa muda fulani ili wajifunze kutokana na yale makosa ambayo walikuwa wanayasababisha.
Tuangalie waamuzi ambao walifungiwa alafu walivyorudi walifanya vile vile. Wewe unawapeleka wapi? Kwa mfano, mwamuzi Ali Mnyupe alichezesha mechi ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Akaidhulumu Young Africans alama 3 kwa kuinyima mkwaju wa penalti. Prince Dube anakatwa ndani ya eneo la 18, ndani ya eneo la hatari. Mwamuzi akaweka maamuzi yake mfukoni, akatunyima Young Africans tuta. Unamkumbuka?
Naikumbuka mechi.
Unaikumbuka? Mwamuzi yule alifungiwa kufungiwa? Alifungiwa. Alivyofunguliwa amerudi kuchezesha mechi ya Simba na Dodoma Jiji. Alifanya nini pale? Dodoma Jiji na Simba hapo KMC, unakumbuka?
Nakumbuka.
Madudu aliyofanya madogo yale. Alafu refari kwamba huyu anarudi tena. Kwa hiyo tukisema hao wanashirikiana tunakataa. Utakataa. Kwa hiyo kusema kwamba unadili na waamuzi sio kweli. Tuendelee kumiliki waamuzi ambao wanamiliki mapenzi na hivi vilabu. Yaani mwamuzi anaona kabisa Simba anaenda kufungwa. Kona ya mwisho inapigwa, unapuliza filimbi ya nini? Kwamba Dodoma Jiji atachomoa.
Kwa hiyo wewe ushauri wako ni upi sasa?
Simba anacheza na Azam FC finali. Feitoto mtu anamng'ang'ania kabisa mpaka mchezaji anakasirika, anapandishwa kisirani, anampiga mtu na kwenda kumwadhibu. Maana yake ni nini? Mtu anaamua kumtengenezea Feitoto kadi nyekundu, badala ya umwadhibu huyo aliyemdandia Fei, unakwenda kumwadhibu Feitoto. Maana yake ni nini? Wewe unashirikiana.
Kuharibu sheria 17 za mpira. Maana yake ni nini? Hukuona tukio la Faisal kukabwa, kupigwa kabari, hukuona? Sawa, tuachane na hiyo. Mwamuzi wa mchezo wa fainali anamuona Kitambala anaenda kupiga kichwa free header, anapiga firimbi kabla kile kichwa hakijamfikia hata golikipa Kasari. Hakuna offside, hakuna nini. Maana yake ni nini? Unalinda kwamba huenda kile kichwa kingeenda kuingia goli.
Sasa ushauri wako ni upi kuhusiana na masuala haya mazima ya usimamizi pale kwa waamuzi?
Ushauri wangu tutumie waamuzi kutoka Zanzibar. Tanzania bara mwamuzi ni mmoja tu, Nasoro Mwichui na Arajiga. Basi hawa wengine tupilia mbali, chukua waamuzi kutoka Zanzibar. Wewe umeshuhudia michuano mbalimbali, Mapinduzi, umeshuhudia michuano ya Muungano. Waamuzi wa Kizanzibari wana kasoro gani? Kama tunaamua kwenda kwenye mchezo wa Simba na Yanga, tunaleta waamuzi kutoka nje. Na za safari hii mimi namshauri tu Wallace Karia, kama itakupendeza waamuzi wako wote futa, acha waamuzi hawa Nasoro Mwichui na Arajiga.
Lakini kati ya hao ambao umewataja pia kuna wengine ambao wanasema nao ni chanzo cha wao kukosa matokeo.
Au ngoja kwanza niambie ni mchezo gani Nasoro Mwichui, niambie ni mchezo gani ambao Nasoro Mwichui amefanya vibaya na watu wakalalamika? Sababu ukizungumzia mchezo wa Simba na Yanga, aliyekataa ile goli ni line 2 na alifungiwa, si ndio? Aliyemkatalia Prince Dube ni line 1, si ndio? Na alifungiwa. Refari wakati alifungiwa. Nasoro Mwichui amekuwa akifanya haki sana. Arajiga amekuwa ni refari bora, tena refari wa FIFA wa CAF, si ndio? Hawa ni waamuzi wawili wanatakiwa kubaki. Hawa wengine wote waende darasani wakajifunze. Sawa? Lakini pia vile vile kama wanataka kutibu zaidi tena kidonda hichi, waamuzi wote waliofungiwa kila mchezo walioharibu na wakarudishwa, waandae mpango mkakati wa kuwafuatilia vizuri. Huenda hao kuna vitu walikuwa wanapewa. Mimi naamini sababu kuacha waamuzi kwamba twende nao hivi hivi, hakuna tiba yoyote, na hata hichi kifaa ambacho unakuwa umekileta ili kikasaidie, hakuna kitu chochote.
Umezungumzia mechi kati ya Simba pamoja na Azam kwenye kombe lile la CRDB, si ndio?
CRDB Federation
Baada ya mechi ile pale kuisha, tumemuona mmiliki wa Azam Mzee Jamari akiwa anatoa majonzi yake na kufikiria kuhama labda ligi ya Tanzania kuelekea Zanzibar. Kwako wewe, maoni yako yapoje kuhusiana na zile tuhuma ambazo amezitoa Mzee Jamari?
amechoka mzee Bakhresa. Mzee Bakhresa amechoka. Ndio maana nakwambia wewe shabiki au wewe mchambuzi, huwezi kuona uchungu wa yule mzee aliyokuwa nao moyoni. Hujui yule mzee anatoa fedha kiasi gani, mmiliki wa Azam anatoa pesa kiasi gani, sio? Umenielewa? Anatoa fedha nyingi sana kutengeneza timu. Wewe unavyofahamu Faisal analipwa bei gani? Yaani unamtoa Faisal kwenye mikono ya Engineer Hersi, kipenzi cha wanayanga, unamchukua unammiliki wewe. Unamchukua Kitambala bora unammiliki wewe. Wewe unafikiri wale wachezaji wanalipwa kiasi gani cha fedha? Wewe unafikiri Azam kwa mwaka anatumia fedha gani kuimarisha timu ile? Kumleta Floyd Ibenge, kocha bora katika bara la Afrika. Wewe unafikiri Masiala? Unamleta kocha bora alafu unampeleka Gombani, ameandaa timu yake, timu inakwenda kudhulumiwa. Wewe utakubali? Yuko sahihi, ahamishe timu tu. Atoe timu hapa apeleke Zanzibar. Na mimi nikwambie, kama Bakhresa ataitoa timu akaipeleka Zanzibar, ni matusi makubwa kwa Wallace Karia, na atatakiwa jiuzuru, aache kabisa na uongozi, kwa sababu wewe unaonekana hawa waamuzi unawalea. Umetangaza kudili na waamuzi msimu huu, kilichofuata nini? Si aibu? Maana yake unaonekana unawatuma wewe sasa. Kwa kitu ambacho unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha aanze mchakato mapema ili hivi vitendo visijirudie. Mimi niliwahi kushauri, huenda hawa waamuzi wanafanya hivi kwa sababu ya njaa. Nikamwambia Wallace Karia, kama itakupendeza tangaza hadharani, tunahitaji mdhamini atakaye kuja kutudhamini kwenye engo ya kuwalipa marefari. Yaani awepo mdhamini kwa lengo la kuwalipa marefari. Inawezekana, kwani refari na jezi anavaa? Sisi mbona tuna jezi zetu na mdhamini anakaa mbele hapo? Kwani mwamuzi akiwa na mdhamini anayedhamini vile anayewadhamini waamuzi haipendezi? Waamuzi hawa nenda kawasikilize nje ya mic, wana njaa kweli kweli. Hao waamuzi unakuta mwamuzi anachezesha mechi ya kwanza, pili, ya tatu, posho hana, atashindwa kuchukua hela za Simba. Mandala Chawa wa Jayrutty, Dr. Mo chawa Jayrutty. Haya, unamwangalia kabisa mzee wa saruti yule pale. Sasa hivi ameshakuwa chawa wa Mo. Muda wote na ngoja.
Lakini hizo tuhuma hizo.
Mzee wa saruti nenda kamfuatilie. Muda wote mpaka nguo za nyumbani havai. Sasa hivi anavaa mabango muda wote. Bango limeandikwa Mo Foundation mgongoni, mara wapi mashavuni kote amejichora Mo Foundation. Nenda katafute. Sasa huyu atashindwa kuchukua fedha mpelekee mwamuzi. Mwamuzi ana njaa kweli kweli.
Sawa. Sasa dirisha limefunguliwa la usajili, na moja pia ya maoni yenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga mlikuwa mnasema kikosi kimechoka, wachezaji wametumika sana. Ushauri wako upoje kwenye hili dirisha la usajili kwa kuelekea msimu ujao wa ligi?
Ushauri wangu kwanza, na washauri timu zingine zote za ligi kuu, jamani, dirisha limefunguliwa, dirisha la usajili liko wazi. I say, fanyeni usajili. Narudia tena, fanyeni usajili. Kwa mara ya mwisho, vilabu vya ligi kuu fanyeni usajili. Yanga atakapoanza kutangaza wachezaji, Yanga atakapokuwa imekamilisha usajili wake na ikaanza kazi rasmi, Young Africans itakapoanza mawindo ya kukusanya alama tatu kuelekea ubingwa wa sita mfululizo, hatuhitaji lawama ifikapo mwisho. Mimi naamini viongozi wa Young Africans wanajua ni wapi ambapo panahitaji kufanyiwa marekebisho kutokana na oda kutoka kwa technical bench, mara baada ya technical bench kufikisha kwamba hapa panatakiwa kufanywa hivi na hivi, kuboresha hapa na pale. Lakini pia hata viongozi wa Young Africans wanajua ni silaha gani waiongeze mara baada ya silaha zingine kuwa na injury, wengine kutoka kabisa. Kwa mfano kama Prince Dube tunafahamu sasa hivi hayupo, amerudi kwao, wanatakiwa wafanye usajili bora zaidi ya Dube. Sawa. Ukiangalia Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye bado hatujapewa taarifa kwamba injury yake itakaa kwa muda gani, lakini bado anahitaji kufanya maboresho, kuongeza mtu kwa lengo la kureplace nafasi ya Pacome Zouzoua wakati akiendelea kujitafuta, akiendelea kupata huduma, si umeelewa? Kwa naamini viongozi wa Young Africans hawajawahi kuwaangusha mashabiki na wanachama wa Young Africans. Sababu unapozungumzia katika viongozi ambao wameitengeneza vyema furaha ya wanayanga ni pamoja na viongozi wa mwaka 2022 mpaka 26 ambao tuliwaweka 22 madarakani, 26 muda wao unakwisha na tunakwenda kuwarudisha. Hawa ndio wametengeneza afya njema za wanayanga, hawa ndio wametengeneza furaha ya wanayanga, hawa ndio wameagizwa kazi na wanayanga, wamekwenda wamefanya kazi na wameileta. Viongozi tunawaambia tunahitaji makombe, wamekwenda wameleta vikombe vinne vya FA, wamekwenda wameleta vikombe vitano vya ligi, vikombe 9. Niambie viongozi gani ambao wameagizwa na wanachama wakaleta faida? Hakuna. Kwa mimi naamini viongozi wetu watatuletea wachezaji waliokuwa bora zaidi kwenye msimu huu na tutakwenda kulichukua kombe kwa mara nyingine. Ndio maana tunawaambia viongozi wa timu zingine, acheni kulalamika, huo ni udhaifu. Yaani unamkuta kiongozi analalamika anakwambia, Yanga amebebwa msimu huu, kama sio Yanga kubebwa sisi tulikuwa tunalichukua kombe. Come on. Mzee kweli serious? Yaani wewe mzee wa Simba unalalamika Yanga amebebwa kuchukua kombe. Tukipiga hesabu hapa nani amenufaika? Simba ndo mnufaika katika ligi hii msimu huu. Hapo nafasi aliyopo Simba ni nafasi ya Azam. Young Africans ndio wanatakiwa tangaza ubingwa mapema, alafu Simba ilitakiwa kuwa nafasi ya tatu. Lakini Simba ameshiriki kuwatumia marefari kuidhulumu nafasi ya Azam.
Sasa kwa kumalizia, fanya kama unaona Faisali huyu hapa nani kumlazi, fanya kama unaona Mbwana Samatta huyu hapa huyu, unamshauri nini Mbwana Samatta ili kuendelea kubaki katika timu yetu ya taifa ya Tanzania?
Mbwana Ally Samatta bado hakuna alichokifanya kwenye timu yetu ya taifa. Sina maana kwamba hana mchango kwenye timu ya taifa, yaani bado hatujaridhika. Umecheza, umetupa burudani sana, lakini bado tunakuhitaji kwenye mchango wa timu yetu ya taifa. Kama uliweza kuleta hamasa kubwa kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya wale wa Tunisia, walikuwa Tunisia, kwenye mchezo wetu wa kuelekea hatua ya 16 bora, Faisal anafunga goli umbali mrefu, tunatoka sare ya 1-1, unaikumbuka ile?
Naikumbuka.
Kama uliweza kutoa hamasa kubwa na tukaingia hatua ya 16 bora, tukaja kutolewa na Morocco kwa kudhulumiwa. Kama hamasa kubwa ilikuwa inatoka kwako wewe kama kapteni, bado taifa linakuhitaji kuelekea kwenye michuano ya AFCON, bado taifa linakuhitaji kweli kweli, Samatta. Kwa hiyo swala la kuambia Watanzania kwamba jamani, nimetumikia taifa kwa sasa naacha, siri na nini, acha na huko unakocheza, ili tukuelewe, acha na huko. Lakini kwa hili ulilolifanya la kutuambia sisi una staff, hatutaki. Una staff kwa sababu gani?
Bado taifa halina watu nje huko, tuna nani? Haya, ukimtoa Samatta, Msuva, nani? Miroshi, mwingine nani? Nitajie wewe wachezaji watano, sita, saba ambao unajua kweli ngozi nyeusi hapa tumetoka nao kwenye ligi yetu hapa, wako Ulaya sasa wangapi? Kama sio wachezaji watatu. Utamtaja Msuva, utamtaja Miroshi, utamtaja na Mbwana Samatta. Wengine waliopita kwenye ligi yetu wako nje wakina nani? Hakuna. Kwa hiyo tunahitaji hamasa ya kutosha na hatuhitaji Samatta tuache sasa hivi, kwa sababu bado tunamuhitaji. Hamasa yake aliyoifanya tukaenda 16 bora katika michuano ya AFCON, tunaona ana kitu ambacho anaweza akatusaidia kwa vijana wetu. Ronaldo no, ukimwangalia Neymar Brazil linatajwa jina la Neymar Junior, wa Brazil wanashangilia, wanafurahi kweli kweli. Kwa nini? Alikuwa anafaa kuitwa yule? Walikuwa wanamuona ni mzee, lakini wamemuita kwa sababu ni mtu ambaye ana hamasa kubwa, lakini bado mali ipo mguuni. Sasa alikwambia Samatta mali mguuni haipo nani? Uwepo wa Samatta unafanya hata wale mabeki wakiangalia wanasema da bwana, wanafuadi wao namba 9 bwana, mwangalieni sana yule. Yule pale kacheza Ulaya, Aston Villa kacheza yule, mwangalieni ile mali kweli kweli.
Bana, asante sana mtazamaji wa Wabobezi TV, tuko hapa na Kizinga ametugea mambo mengi sana ambayo naamini kabisa kama wewe hapo mfuatiliaji wa kabumbu, mfuatiliaji wa soka umeenjoy sana sana. Asante sana, mpaka muda mwingine,